Mkono wako. Hebu naomba tuwaangalie sasa, kwa sababu wao walituangalia lakini bila sahihi njia inayokubalika. Tuangalie na wao kidogo, kwa sababu tunaitafuta dini ya kweli. Tukishaijua dini ya kweli lazima na ya uongo nayo iwepo, si ndio hivyo? Mtu anasema kwamba siku na watu wanaabudu ng'ombe. Mtu kusema kwamba anaabudu kitu fulani sio kwamba ndio upo sahihi. Unaweza ukajiamulia, lakini unatafuta usahihi ulioelekezwa na Mungu kutoka katika vitabu. Hebu 3:85 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndio. Aha. Takbir. Mwenyezi Mungu anasema yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, na akhira mtu huyo atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Hiyo hasara atakayoipata akhira, hasara ya namna gani? Ukisikia hasara katika kitabu cha Mungu, sio labda umepanga nyanya zako pale, faida hujapata wala mtaji hujarudi, sio hasara ya hivyo. Hasara watakayoipata Wakristo akhira ni hasara ya namna gani? Sura ya 3 aya ya 10 Qur'ani.
3:10 Suratu Al-Imran, maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Kwa hakika wale waliokufuru
Ndio. Mungu anasema wale waliokufa
mali zao hazitawafaa
hawatofaliwa na mali zao
wala watoto wao hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu, na hao
wala watoto wao hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hawa mnaowaona hawa
watakuwa kuni za motoni.
watakuwa kuni za motoni. Sasa ili salama ipatikane, waingie katika Uislamu leo ili wanusurike. Na Biblia inakubali kwamba ukiwa Mkristo wewe umejiandalia mazingira motoni. 15:18 wa Korinto wa kwanza.
Inasema,
Naam.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Ndio. Biblia inasema wale wote waliolala, maana yake waliokufa katika Ukristo,
wamepotea.
Biblia inasema wamepotea. Biblia inasema wale wote waliokufa katika Ukristo wamepotea. Andiko linafundisha hivyo katika Biblia. Jazakallah khair. Wale wote waliokufa katika Ukristo wamepotea. Hayo ni maandiko ambayo yanapatikana katika Biblia. Kwa nini wapotee? Kwani dini yenyewe ya Ukristo wamepewa na nani? Jazakallah khair. Hii dini yenyewe ya Ukristo wamepewa na nani mpaka iwe sababu ya hawa kupotea? 11:25 Matendo ya Mitume.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Kwanza hapa tunafuta maneno ya uongo walioyaongea kwamba Ukristo kauanzisha Yesu. Andiko linaonekana miaka mingi baada ya Yesu kuondoka, karibu miaka 14. Antiokia, Paulo ndo kaweka watu katika darasa kawafundisha, na wanafunzi waliitwa kwa mara ya kwanza, waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Wakati huo Yesu amekwishaondoka tayari. Hakuna aya Yesu alikaa akawaambia nyinyi dini yenu Wakristo. Hebu soma sherehe. Maana yake mada ya wenzetu yote imekwenda katika sherehe. Aya zenyewe wakawa wameziachilia mbali. Hebu na sisi tuguse sherehe kidogo. Soma hiyo sherehe. Waliowapa hilo jina Wakristo ni kina nani?
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Ehe. Hilo Wakristo. Hebu simama kidogo. Andiko linasema Wakristo maana yake ni wale wanaomfuata Kristo. Kasema nani? Ndio swali la msingi.
Hilo
Wanasema hilo
ni jina la kupanga tu,
ni jina la kupanga tu. Waislamu takbir! Takbir! Biblia inasema hilo ni jina la kupanga. Tunaomba tuchukue utulivu. Waliopanga ni kina nani? Na wanaweza wakampangia mtu hilo ni jina la kupanga tu.
ni jina la kupanga tu walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Ehe. Kina nani? Takbir! Takbir! Anasema hilo ni jina la kupanga ambalo wamelitumia wapagani wa Antiokia. Sasa mpagani ni mtu asiyekuwa na dini. Mpagani ndo anakuja kumpangia Mkristo kwamba wewe dini yako utaitwa Mkristo. Jamani, kuna dini hapo? Anakulizeni Waislamu, kuna dini hapo? Hili si balaa hili? Na ndio maana hata ukiuangalia Ukristo wenyewe hakuna kuabudu mpaka waimbe. Mungu anasemaje? Anataka nyimbo katika Biblia 5:23 Amos.
Inasema, niondoleeni
Inasemaje?
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
hataki kusikia sauti za vinanda Mungu. Leo katika makanisa watu wanaimba, unaweza ukasema wana dini ya kweli wakati wanapinga amri ya Mungu. Kwani haya maandiko wa Kristo hawayaoni katika vitabu? Maana yake wamekubali kupinga ukweli ambao Mungu ameufundisha katika vitabu. Sasa kwa sababu wanaimba na Mungu kashakataa hizo nyimbo zao, siku ya kiyama ikifika wataimba au watalia baada ya kuingizwa motoni. Biblia ndio imalize fitina yote. 8:3 Amos.
Tena nyimbo za hekaluni
Mungu anasema tena nyimbo za katika makanisa,
zitakuwa vilio siku ile,
yani siku hiyo watalia badala ya kuimba wanavyoimba sasa.
asema Bwana Mungu.
Anayesema ni Mungu. Takbir, takbir! Mimi nakuulizeni Waislamu, kwa mujibu wa ufafanuzi huu tuliotoa katika Biblia, kuna sababu ya wewe kuacha Uislamu na kwenda katika Ukristo? Nakuulizeni, kuna sababu ya kuacha Uislamu na kwenda katika Ukristo? Sasa wanafanya ibada kanisani. Hebu tuangalie huko kanisani wanapokwenda kufanya ibada, kuna faida au kuna hasara? Nataka yote ayamalize Paulo kwenye Biblia.